Yawezekana ni kweli binadamu tumeumbiwa matatizo, na ndio maana tunakutana nayo kila kunapokucha. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho ninakuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja anapitia majaribu mazito kwelikweli kwenye maisha yake. Mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Liberata. Liberata ni mwanamke ambaye amefanikiwa kujifungua mtoto ambaye anafanana na kiumbe cha ajabu, yani mtoto wake anatisha. Ninaposema anafanana na kiumbe cha ajabu, mtoto huyu anafanana na alien. Alien ni moja kati ya viumbe ambavyo inasadikika kuwepo katika sayari nyingine, ila mara kwa mara vimekuwa vikitembelea dunia, na hii kutokana kwa mujibu wa stori mbalimbali kuhusu kuwepo duniani. Kutokana na mwonekano wa mtoto huyu kufanana na kiumbe cha ajabu kutoka sayari nyingine, hiyo imepelekea Liberata kuanza kutengwa kwenye jamii. Kila mtu anamwona Liberata kapata mtoto mwenye mkosi, mtoto anayefanania na shetani, wengine wanamuita. Wamekuwa wakiongea maneno mengi huku wakimnyanyapaa mwanamke huyu. Lakini tunaweza tukajiuliza swali, kwani baba wa mtoto huyu yuko wapi? Na ni kwa nini leo Liberata anapambana peke yake na mtoto huyu mwenye muonekano wa ajabu na wa kutisha mbele za watu, yani humtazami mara mbili? Basi wacha nikusimulie jambo moja. Liberata anasimulia kwa uchungu, naye anasema kwamba katika maisha yake aliishi vizuri tu na mume wake na walibarikiwa kupata watoto wawili, na maisha yao yalikuwa ni ya furaha, ni ndoa ambayo haikuwahi kuwa na shida. Lakini walipopata mtoto wa tatu, hapo ndipo maisha yalipobadilika. Yani Liberata anasema uchungu na ugumu wa maisha ulianzia hapa baada ya kupata mtoto wa pili. Lakini kipindi chote cha ujauzito kulikuwa hakuna shida yoyote. Mume wake alikuwa ni bega kwa bega na mke wake hadi dakika ya mwisho ya kwenda kujifungua. Ila alipojifungua, kilipotoka kiumbe hichi, kila mtu alitahamaki. Madaktari nao hawakuamini kushuhudia kiumbe cha namna hii alichojifungua mwanamke huyu. Lakini pia mume wake alipoona kiumbe hichi, naye hakuwa tayari kukipokea, hakuwa tayari kukubali kwamba huyu ndiye mtoto wake. Hivyo alinung'unika sana na alishangaa sana, alionekana kabisa amekufa moyo. Lakini kipindi hicho, wakati wapo hospitali, mume wake alisema anatoka mara moja akahangaikie malipo ya hospitali, ila alipotoka, huwezi kuamini, mwanaume huyu wala hakurudi hadi hivi leo. Mimi ninapozungumza na wewe juu ya kisa hichi, mwanaume huyu haieleweki yuko wapi. Hapo ndipo ugumu wa Liberata ulipoanza, shida ikaanza. Je, atamlea vipi mtoto wake na atawalea vipi wale watoto wengine ikiwa maisha yake sasa amebaki mwenyewe? Yeye ndio baba na yeye ndio mama. I say, inauma sana kwa mwanamke huyu na kwa majaribu anayoyapitia. Aliporudi mtaani, Liberata anasimulia pia, anasema jamii ilianza kumtenga, hawakuamini kile walichokuwa wakikiona kwa mama huyu, yani ni mtoto wa design gani, na wala watu hawakujificha kuogopa na kumnyoshea vidole mwanamke huyu. Hivyo Liberata baada ya kuona kuishi kwake ni kugumu, akatoa maamuzi magumu. Hivyo akaamua kutoka pale mjini na kwenda moja kwa moja hadi kijijini. Huko labda anaweza akaishi kwa faraja, kwa sababu ndiko waliko ndugu zake. Lakini alipofika kijijini nako aliona mambo ni tofauti. Watu hawakuwa tayari kuamini wala kukubaliana na kiumbe alichokipata mwanamke huyo. Hivyo wakawa wanauoga sana, kwa sababu wanamwogopa mtoto huyu anatisha, na stori na maneno mbalimbali kuhusiana na mtoto huyu zimekuwa ni nyingi, na hawajui wanamsaidiaje Liberata. Hata Liberata mwenyewe haelewi, hana mbele wala nyuma, hajui ni nini cha kufanya. Mara nyingi amekuwa akijiuliza, hili ni jaribu gani ambalo Mungu ameamua kumpitisha? Lakini madaktari waliwaishauri jambo moja, Kwamba wao hawajaona chochote, hawajajua wamsaidie vipi, ila walisema kama kuna uwezekano basi aende kwenye hospitali za mbali, labda huko yawezekana madaktari wanaweza wakamsaidia na wakajua ufumbuzi kwa nini mtoto wake amezaliwa na maumbile ya namna ile, na ni lazima watoke nchini. Na kisa hichi kimetokea nchini Rwanda. Na zoezi la kuhakikisha kwamba Liberata mtoto wake anafanyiwa uchunguzi kwake limekuwa ni gumu kweli kweli, kwa sababu maisha yake ni tia maji tia maji, haelewi nini afanye, na kwa sasa yupo kijijini, ugumu unaongezeka. Watoto wa mwanzo nini afanye? Mtoto wa pili ambaye ndo ameleta ugumu na kuleta shida kwenye maisha yake Liberata wala haelewi. Kiukweli kapoteana, akili yake haifanyi kazi. Ziliposikika na kuvuma taarifa juu ya kuwepo mtoto ambaye anafanana na alien, watu wengi walianza kwenda kujishuhudia na kuona, je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hili? Lakini pia waandishi nao hawakucheza mbali, walipofika na ndio wametuletea jambo hili, na mimi kwa lugha ya Kiswahili ninakuletea wewe uweze kumwelewa mwanamke huyu anayoyapitia na kiumbe hichi alichonacho kwa sasa. Kiukweli inauma na inaogopesha kweli kweli. Kama una roho nyepesi, sina hakika unaweza ukalivumilia jambo hili. Lakini Liberata anasimulia jambo lingine kwa uchungu, anasema kwamba usiku wa walali mtoto wake amekuwa akilia sana, kuna maumivu anayapata kichwani na kwenye mwili wake, hata haelewi nini afanye. Hakuna dawa yoyote ambayo yani kuweza kumsaidia yeye pamoja na mtoto wake. Amewatazamia wananchi nchini Rwanda, labda kuna lolote wanaweza akafanya, ama wanaweza akampa msaada wowote wa kumfikisha hospitali kubwa za kimataifa nje ya nchi, huko labda watafanya uchunguzi na watagundua mtoto huyu ana shida gani. Yawezekana simulizi hii ukaona ni ya kawaida sana kwa sababu wewe hajakukuta, ila matatizo haya yasikie tu kwa jirani, usiombe yakukute. Nini unataka kusema ama jambo lipi unataka kumshauri Liberata pamoja na mtoto wake mwenye muonekano wa alien? Basi tategemea kuiona komenti yako hapo chini. Asante, tukutane kwa wakati mwingine.